Kutokea mvua kama hizi zilizopita kiwango cha kawaida tunaita El Nino, hata zile njia za maji zinazidiwa. Sasa si jambo la kuilaumu serikali. Serikali imechukua hiyo jitihada tangu awamu zote zilizopita kujenga miundombinu ya kupeleka maji. Mvua ambazo zilizoripotiwa ambazo zilikuwa ni kubwa sana kwa mujibu wa viwango vya mvua, mvua zilionyesha kwa siku tatu hizi zimevuka takriban milimita 173.5. Ni mvua kubwa sana zilikuwa. Kiujumla nyumba 5109 zimeathirika kikamilifu. Lakini serikali za wilaya na mikoa zimechukua jitihada kubwa, kwanza kuzitambua hizo nyumba ambazo zilizokuwa zimeathirika, lakini la pili kutenga maeneo ambayo yale yatakayotumika kuwahifadhi kwa wale watu ambao watakosa pahala pa kukaa ili kuweza kuwahudumia. Ninachotaka kwamba kuwaita kwamba kama Chama cha Mapinduzi kinatoa pole, lakini kinatoa pole kwa wote walioathirika, lakini serikali ipo na inaratibu na kupitia masheha wilaya wanaratibu ili kuangalia ukubwa wa maafa, lakini serikali tayari imetenga maeneo. Nyumba zote ambazo zilizoingiwa na maji, zile ambazo zinarudika wananchi, tumezuia wananchi wasirudi mpaka hali ya hewa ikae sawa kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa, itulie mpaka tarehe 15. Lakini tumehakikisha kwamba nyumba zote zilizoingiliwa na maji kabla wananchi hawajaingia zinapigwa dawa ili kuzuia maradhi yoyote yasipoke. Lakini pia Chama cha Mapinduzi imeelekeza serikali kuhakikisha inatibu maji kupitia dawa zile za WaterGuard na nyingine kuhakikisha wananchi wako salama. Lakini chengine nataka nikwambieni, miundombinu mnaiona hii, maana kuna watu walisema hawaoni umuhimu wa kujenga barabara, kujenga flyover, tujenge mitaro. Kwanza nataka watu wafahamu kwamba barabara zote zinazojengwa kilomita 275.9, hii barabara yote miundombinu inakwenda na misingi ya maji.